Children's homes, the elderly and the needy across the country have gotten a chance to celebrate Christmas after groups of well-wishers visited them and offered food and other essentials. On the other hand, businessmen at Nairobi's Uhuru Park are still lamenting about the ailing economy, saying that despite the large crowds at the gardens during this season, their sales were dismal. Our reporter Wanjiku Wanjiru with the continuation of the Christmas festivities.
Aweze kuombea.
In honor of his late mother, Westlands MP Tim Wanyonyi hosted close to 300 elderly people from his constituency at Parklands Area Secondary School in order to mark this festive season. In his remarks, Wanyonyi has emphasized on the importance of caring for the elderly in the community.
Naona nyanya ndiye amekuja kwa ofisi yangu anatafuta fees, school fees. Namuuliza na mwenye mtoto ako wapi? Wacha huyo mwenye mtoto akuje mwenyewe, si ndio?
30 widows from Mua in Machakos Town constituency have a reason to smile after a team from a local church surprised them with food donations to celebrate the holiday. Pastor Daniel Maweu of Life Celebration Center in Kitanga has called on the community to unite and eradicate drugs and substance abuse among the youth, which, according to him, has led to neglect of widows and the elderly.
Ninaenda kukula na familia yangu na hatutaenda kuomba, hatutakaa tukilia kama wajane, juu niko na chakula cha kwenda kupea watoto.
Wacha siku hii ya sikukuu iwe siku ya kumwabudu Mungu na isikuwe siku ya kutumia mihadarati, kutumia ndawa. We say no to drugs.
At Lea Mwana Children's Home in Malindi, Kilifi County, more than 60 children also got a chance to celebrate Christmas in an event organized by Michel Santorelli, an Italian philanthropist, and his family. They have provided the children with entertainment, food, education materials, and repaired sanitary facilities.
Kanisa jema ni watoto mayatima, na ndio maana amejitolea kiasi hichi.
We started to make some adjustment in the sanitary. We ensure to them some food for the difficult time that is May and June, when there is not much tourists in this area.
Elsewhere, youths from Butula constituency in Busia County participated in various activities organized by Bwaliro Catholic Church, where they showcased their talents, keeping them engaged during this season. The parish priest Robert Kizito has called on the youths to nurture their talents for a better future.
Ningependa kutoa mwito kwa serikali iwe ya kaunti ama ya kitaifa waweze kutoa hela ambazo zimetengwa kwa ajili ya vijana kuwasaidia kuimarika.
In Nairobi, businessmen at Uhuru Park have lamented that despite large numbers of people flocking the gardens, they have minimal sales.
Kama sahii niseme niko na wanyama wawili hapa, biashara tunajaribu tu, huwezi sema pesa iko, huwezi sema pesa hakuna, juu yani sijui hata sika kitambo.
Others opted to entertain themselves and keep their families at the garden.
Hali ile mfuko ambapo nilikuja nayo hapa imekuwa ngumu, so nimejaribu kufanya tu vitu kidogo kidogo, wacheze kidogo kidogo, alafu niwarudishe kwa nyumba.
Wanjiku Wanjiru, KTN.